Jina langu ni Rawan Abdul Karim Dakik. Nimezaliwa Arusha. Nimefika hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii ili kutambulishwa kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa waheshimiwa wabunge. Ninafurahi sana, ninafurahi nimekaribishwa vizuri sana na nimepewa heshima kubwa. Wizara ya Maliasili na Utalii imenitangaza kuwa balozi wa utalii wa Mlima Kilimanjaro. Nitajitahidi sana kutimiza makusudio ya nchi katika kutangaza utalii na hata kulinda heshima ya nchi ndani na nje. Baada ya taarifa zangu za kufika kilele cha Mlima Everest kusambaa, tayari nimeanza kupokea maoni na ushauri wa wageni na hata mapendekezo yao kwenye mambo mbalimbali yatakayosaidia kuleta utalii bora ndani na nje ya nchi. Nitayashauri kwa wizara ili tuwe na utalii bora utakao wafanya wageni baada ya kufika washindwe kuisahau Tanzania.
Tunafurahi sana kwa mafanikio ya mtoto yetu ambaye analeta heshima kubwa kwa Tanzania kwamba bendera yetu amefika kileleni ya Everest, okay. Na sisi tunastahili tusupport kwa hiyo muda mpaka kumaliza ndoto yake, na pia tuna ame nani Wizara ya Mali ya Utalii na Mali ya Asili na Utalii ameshachagua kwamba nani atakuwa ni balozi. Tunajaribu kuunga mkono na mtoto yetu kwa ajili kutangaza utalii hasa Kilimanjaro, sababu ni sehemu ambayo yeye ameshazoea, lakini kwa mambo kutengeneza nani mawasiliano kwa nchi, tutaunga mkono na mtoto yetu ambayo inaweza kusaidia kutangaza utalii duniani nzima.
Kwa majina naitwa Wilfred Israeli Moshi, natokea Moshi, ni Mtanzania wa kwanza kupanda mlima Everest na nilipanda mwaka 2012. Na nashukuru leo hii naona mbegu niliyoipanda kwa vijana ambao nilikwisha ongea nao kabla imeweza kuota na kukua, na tumepata Mtanzania wa pili Rawan Dakik kupanda mlima Everest. Kwa hiyo ni furaha na nasimama mbele yenu na kuongea nanyi kwa ajili ya kuelezea kwa kifupi safari ilivyokuwa. Ilikuwa ni ngumu sana, na hata Rawan mwenyewe ameweza kukiri hilo, ni ngumu sana katika kuanza kufanya maandalizi pamoja na kufika kileleni. Ni safari ndefu sana. Unapitia vikwazo vingi, kutembea kwenye barafu, kutembea kutumia hewa kwa kupumua, hewa ya ziada, na vile vile kutembea kwenye barafu ambapo ajali inaweza kutokea kwa wakati wowote.
Mimi napenda kuwapongeza vijana wote wenye uthubutu kama kijana huyu Rawan alivyothubutu kupanda mlima Everest, lakini pia tuna kijana mwingine anaitwa Frederick Mushi ambaye aliwahi kupanda mlima Everest, kijana wa kwanza Mtanzania mwaka 2012. Pia tumemwalika kwenye bunge letu hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge la 12. Rawan kwa upande wa wanawake amekuwa ni binti wa kwanza wa kipekee mwenye umri wa miaka 20 kupanda mlima Everest. Kwetu sisi kama serikali tumefurahi sana, lakini kupitia vipaji vya hawa vijana serikali inawatambua, lakini tunataka tuvitumie hivi vipaji. Ukizingatia kwamba tuna mlima Kilimanjaro, mlima wa pili barani Afrika ambao ni mrefu, mlima uliosimama. Mlima huu hatujautangaza ipasavyo, lakini tuna vijana hawa wenye vipaji ambao wanawakilisha vizuri Tanzania na dunia nzima. Tukiwatumia hawa Tutaifanya Tanzania kuwa ni nchi ya kipekee hapa duniani, hasa kuutangaza mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tumewaalika hapa bungeni, kwanza dunia ifahamu, Watanzania wafahamu kwamba tuna vijana wawili ambao waliwahi kupanda mlima Everest, ambao ni mlima wa kipekee, mlima mkubwa duniani kuliko milima yote hapa duniani. Lakini kipekee kabisa tuna vijana wawili wa kike na wa kiume, Frederick Mushi, lakini pia binti mdogo Lawan Dakik ambaye pia ametutoa kimasomaso wanawake kuwakilisha kupanda mlima Everest. Hii kwetu sisi ni tunu. Kwa hiyo serikali tuna mpango wa kuwatumia, tuwatumie ili waweze kuendeleza kutangaza vivutio vyetu tulivyo navyo, hususan mlima Kilimanjaro.